Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kajala Masanja kaweza kukanusha kwamba bwana interview ambayo alifanya mdada ambaye aliigiza kwenye nyumba eti kwenye nyumba kwenye movie ya Kanumba, ile inaitwa ni Magic House.
Tali.
Unaona bwana, yule mdada anaitwa Jackie. Lakini pia amecheza kwenye kama video vixen kwenye Zari la Mentali. Unaona bwana, so ameweza kufunguka kwamba ule wimbo wa PROFESA J wa Zari la Mentali, vile vionjo vya kike ambavyo vinasikika mule, aliyekuwa anaweka hivyo vionjo ni Kajala Masanja. Watu wameweza kushangaa sana, lakini Kajala amekanusha, amesema hapana, sio kweli. Na huyu mwanamke tena inavyosemekana ni kwamba amefanya pia interview na akaweza pia kukanusha kwamba sio kweli, alikosea, aligafrika, alichanganya mafaili, aliye kusema kwamba Kajala ndo alihusika kwenye kuweka vionjo kwenye wimbo wa Zari la Mentali. Tumsikilize hapa akizungumza, alafu tutakuwekea kitu gani ambacho Kajala Masanja akaweza kuongea.
Tali. Alitakiwa arekodi Kajala, ndo alitakiwa arekodi, na hiyo sauti unaosikia sio yangu
Kajala kumbe ndo alitakiwa kae. Okay. Ndio nataka niulize, na hii sauti unaijua ni ya nani ama ni ya kwako?
hiyo, hapana, sauti ni ya Kajala.
Eh bwana, Kajala ndo alipiga verse.
Aya, ndo vesti zake hizo.
Ni yule mrembo.
Maskini pole sana, mzigo mbona mzito kweli, utafika nao salama.
Hata kwenye ile kwa yule dada mwingine aliyosema chukua time sijui nini nini, naye ni Kajala.
Sisi wote tumeigiza tu, lakini sauti yote ni ya Kajala.
Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu,
Maskini koma, itafadhali ngoma gali.
unajua dada,
We vipi, hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
Unaona bwana, so yeah, hivyo vionjo unavyovisikia hapo, huyu mdada mara ya kwanza alisema ni vya Kajala. Mimi mwenyewe niliposikia ni Kajala kabisa huyu. Huyu ni Kajala kabisa huyu, lakini ndo hivyo Kajala ameweza kukataa, na hapa amekuja kwa Juma Lokole bwana, baada ya Juma Lokole kuposti hiyo interview na kusema kwamba we, kumbe Kajala Masanja ni msanii jamani, kumbe msanii ni naye jamani. Kajala akaja akasema kwamba jamani, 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 sio mimi alikosea. Sio mimi alikosea. So Kajala Masanja anasema kwamba sio yeye jamani, bali huyu mwanadada alikosea. Kwa sababu kwamba ni wewe bwana. Yeye akaja akasema utake ni wewe, usitake ni wewe. Anasema hii ni kama ndoige. Kwa sababu kwamba tunasubiri korabo yako na mkwe, haiwezekani, kumbe unajua kuimba alafu unatuficha. Kwa sababu kwamba ile ilikuwa ni sauti yake jamani. Yeye akaja akasema kwamba jamani, utafika mbali mama. Kwa sababu kwamba enzi hizo ana miaka 22, anaishi na P-Funk Majani, producer wa hiyo nyimbo. Yeye akaja akasema kwamba mbona kama ndoige. Yeye akaja akasema Kajala Masanja anaitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri. Hapo watu wanajaribu kuandika yale mashairi. Kwa sababu kwamba mpaka nime download aisee, ni wewe mwenyewe Kajala. Kwa sababu kwamba jamani dada ni wewe mbona. Kwa sababu kwamba mbona sauti ni yako Mama Paula. Akaja akasema oh, naitwa Jay, ukinitafakara haukosei na naishi kwa nguvu za macho, siku zenyewe hazisogei. Do. Yakaja akasema unaweza sana Mama Paula. Anasema hebu fanya moja na mko wetu basi itabamba sana. Yakaja akasema kweli ni sauti yako bwana. Yakaja akasema heshima yako dada, huna baya, tulia kula maisha. Anasema ushajitafuta sana. Ama kweli usione boost, kwamba ama kweli usione boosters. Yakaja akasema kwamba chukua mawe yako aisee. Sikuwa najua kumbe unajua kuimba. Watu wanamng'ang'ania tu hata kama kakataa. Kwa sababu kwamba Kajala we love you so much. Kwa sababu kwamba dada Kajala una siri sana wewe. Yakaja akasema sauti ni yako bana. Naijua kabisa hiyo. Yakaja akasema kwamba wanachukia kazi, wanachukia wanakuchukia, wanaokuchukia kazi kwao. Yaani wewe kwa kutunza siri upewe maua yako. And that's why I love you so much my beautiful queen. Yakaja akasema sauti yako kabisa Kajala. Kwa sababu kwamba ni wewe bwana. Kwa sababu kwamba nakupenda Kajala dada mpole kweli yani. Kwa sababu kwamba maisha ni safari ndefu sana Kajala. Kuna mwingine anasema kwamba naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri. Yakaja akasema kwa hiyo Akaja akasema ila watu jamani, Insta jamani, tufanyeje sasa labda. Akaja akasema Kajala ana miaka 45. Kwa sababu kwamba hayo ni baadhi ya maneno kwenye wimbo wa Zari la Mentali. Kwa sababu kwamba anaitwa J, ukiniita fukara haukosei, na anaishi kwa nguvu za macho, siku zenyewe hazisogei. Watoto wa juzi, hayo maneno ya PROFESA J. Kwamba hayo ni maneno ya PROFESA J kamjibu Kajala Masanja. Watoto waliozaliwa mwaka 2000 na mwaka kuanzia 2000 hawawezi wakajua hizo mambo. Kwa sababu kwamba nyimbo za zamani zilikuwa ni za moto sana. Kuna ile Amina njoo kutume kwa kina Asha, mwambie Aisha aje kama hataki kwamba hataki, kama hataki usimbembeleze, mwambie basi asije. Anasema mashangazi ampite hapa kidogo. Haya bwana. Kwamba njoo kutume, anasema kwamba kama taki usimbembeleze basi mwambie asije. Amina njoo aje. Se ngoma za zamani sana hizo, sema ndo hivyo. Mimi kuimba sio kipaji changu, kwa hiyo hata kukariri maneno yale inakuwa ni kazi. Yakaja akasema kwamba once upon a time ilikuwa my favorite hiyo, kwa sababu kwamba was so hot, kwa sababu kwamba sana tu. Yakaja akasema chungwa Kalimega akazani chenza. Yakaja akasema sasa ndio umalize MB zetu jamani kwa kuimba jamani, si ungetaja jina la wimbo tu jamani. Yakaja mwingine akasema kwamba umesahau Nora Ice Cream, anasema goma lina mdundo balaa. Yakaja akasema kwamba du, na kweli mishangazi ipite, kwa sababu kwamba kitambo sana kipindi hicho nina Eriki ana mtu shoga, kwamba kipindi hicho nina Eriki ana mtu shogangu mam. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema chungwa goma la Somali. Anasema kwamba hatari sana enzi hizo dadek.